Huko ndio kujitumikia mwenyewe na sio kuwatumikia watu. Kwa hiyo mtu anaitwa awatumikie watu na sio kujitumikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa shemasi, naomba sana ukumbuke hilo kwamba kwa kweli unapewa daraja ya upadre kwa ajili ya kuwatumikia wengine, sio kujitumikia wewe binafsi, hapana. Alafu pia katika kumtumikia Mungu lazima kuyapa kipaumbele yale ambayo ni muhimu, yale ambayo ni muhimu kuyapa kipaumbele. Kuhubiri neno na utoaji wa sakramenti, haya ni mambo muhimu ambayo mpewa daraja anapaswa kufanya nini? Kuyapa kipaumbele. Mambo mengine yanaweza kafanywa hata na watu wengine pia, lakini kuhubiri neno, kufanya maadhimisho ya sakramenti, sijui kubatiza, kuungamisha, kuadhimisha ibada ya misa, kupaka wagonjwa mafuta, mtu mwingine hawezi akafanya. Lakini kusimamia sijui nyumba inajengwa mahali sijui au watu wanapaka rangi, kusimamia, mbona hata mtu yote anaweza akasimamia hicho. Au kuna sijui shamba, ukuta labda parokia ina shamba mahali mbali huko wanalima, alafu padri anaacha parokia anaenda kusimamia vibarua kule wanaolima lima huko. Mbona mtu yote anaweza akaenda kule kusimamia hao vibarua? Lakini mambo ya kupaka wagonjwa mafuta, kuungamisha watu, kuadhimisha misa, mtu mwingine hawezi kufanya. Ni yule tu aliyepewa daraja ndio anaweza akayafanya. Kwa hiyo nakuomba mpendwa, uyape kipaumbele yale ambayo ni muhimu. Mengine hata watu wengine wanaweza wakayasimamia, lakini yale ambayo wengine hawezi kuyafanya, hayo unapaswa kuyafanya kwa bidii. Ndugu zangu, aliyepewa daraja anawekewa mikono na sala ya kumweka wakfu, na baada ya hapo huyu ambaye amewekewa mikono na kuwekwa wakfu, tunasema kwamba anakuwa Kristo wa pili. Anakuwa nani? Anakuwa Kristo wa pili. Na kama ni Kristo wa pili, basi watu wamuone Mungu ndani ya huyu mtu, huyu Kristo wa pili. Watu wamuone Mungu ndani ya huyu mtu. Sasa itakuwa mbaya kama watu hawamuoni Mungu ndani ya mpewa mdarajiwa aliyepewa daraja, watu hawaoni Mungu ndani mwake. Ni balaa, ni balaa kabisa. Kwa hiyo inatakiwa waliopewa daraja walau watu waone kwamba kweli ndani mwa huyu mtu Mungu yupo. Na aliyepewa daraja kuna haya mafumbo matakatifu ambayo anayeadhimisha, lazima ayaadhimishe kwa heshima kubwa kabisa, kwa heshima kubwa. Mojawapo maadhimisho ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu lazima iadhimishwe kwa heshima kubwa kabisa kabisa, kwa heshima kubwa kabisa kabisa, maana padri anamshusha Kristo, na hivyo lazima kuadhimisha kwa heshima na hata na hofu ndani mwake, na hofu ndani mwake, kwa sababu unamshusha Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe. Sasa padri usifuate yale ambayo wengine ambao walishajichokea. Maana kuna wengine ambao wanakuta mshajichokea katika utume, au siwafuate hao ambao wameshachoka. Adhimisha mafumbo matakatifu kwa heshima kubwa kabisa kabisa. Waliojichokea ni wale ambao pengine utakuta mtu atakuja kuadhimisha ibada ya misa, labda anatoka kwenye nyumba ya mapadri huko amevaa bukta tu, wala hajavaa suruali, amevaa bukta tu, anakuja anashusha tu nani hivi. Haya. Au mwingine anachukua tu labda stola anaweka juu ya nguo ambazo alikuwa amevaa, yani shati tu, shati amevaa, anachukua stola anaweka juu, anaanza kuadhimisha ibada fulani. Huko ni kuchoka ya namna hiyo. Usiige ya namna hiyo. Kuna ambao walishachoka wanafanya mambo kiolela holela. Hapana, lazima kuadhimisha haya mafumbo matakatifu kwa heshima kubwa kabisa kabisa, kwa heshima kubwa, heshima kubwa kabisa. Kwa hiyo lazima na kuomba kuzingatia haya, kuyaadhimisha mafumbo matakatifu kwa heshima kubwa na kwa hofu, na hasa adhimisho la misa takatifu, kwa sababu pale tunamshusha Kristo. Alafu ndugu mpendwa, ni vizuri kukwepa kuwakwaza watu, vizuri kukwepa kuwakwaza watu, kwa sababu watu wanamwona padri ambaye tunayemwita ni Kristo wa pili. Watu watakwazika pale ambapo mtindo wa maisha unakuwa sivyo wanavyotazamia, sivyo wanavyotazamia. Kwa mfano, ukute mtu anaokotwa mahali, labda kwenye mfereji huko, pale amepiga vyombo vizuri tu, alafu akadondoka kwenye mfereji huko, watu wanakwazika, makwazo makubwa sana. Kwa hiyo katika utume huu ni vizuri kukwepa kabisa kuwakwaza watu kwa matendo, kwa yale ambayo unayofanya. Fanya vizuri, watu wanapata faraja. Kufanya ovyo ovyo, watu wanakwazika. Na watu wanajiuliza, hivi kwa nini huyu amepewa daraja? Kwa nini? Mbona anatenda hivi? Mbona anatenda isivyo? Kwa jitahidi kabisa mpendwa, utende vizuri bila kuwakwaza watu, na watu wamuone Kristo ndani yako, watu wamuone Mungu ndani mwako. Pia ninyi ni wamisionari. Wamisionari au watawa hawafanyi kazi hewani, wanafanya kazi labda katika majimbo, unapelekwa anaenda kufanya kazi sehemu fulani, hivyo hivyo na kadhalika. Basi ni kushirikiana na pale ambapo unapopelekwa, basi fanya kazi yako vizuri kwa kufuata kile ambacho mwenye jimbo anachokitaka. Kila jimbo lina utaratibu wake. Askofu ana utaratibu wake wa kichungaji. Kwa hiyo unapojikuta umepelekwa katika jimbo fulani, unafuata utaratibu wa jimbo lile na unafanya kazi kwa kufuata nini ule mpango wa kichungaji ambao askofu mwenye jimbo aliouweka. Na wala mtu huwezi kujifanyia unachopenda wewe. Hapana. Na pia taratibu hizi zinatofautiana kati ya jimbo na jimbo. Kwa hiyo lazima pia kuna nini kuangalia. Mfano kwetu sisi Dar es Salaam, wakati wa kupokea watu tunasimama. Majimbo mengine labda watu wanapiga magoti. Sasa lazima kujua hiyo. Huwezi kuambia watu waje hapo waambie piga magoti, piga magoti. Si utaratibu wetu, watu tunasimama. Ndio utaratibu wetu wa hapa. Kwa hiyo ndio inasema kwamba lazima kufuata utaratibu wa kichungaji wa jimbo ambalo unalokuwepo. Vinginevyo utakuwa unagongana na mwenye jimbo. Na unapogongana na mwenye jimbo unaambiwa kwamba uondoke. Kwa hiyo jitahidi kabisa kushirikiana na wale ambao utakapopangiwa kufanya kazi nao na kuendana na utaratibu wa jimbo ambalo unalokuwepo. Nanyi waamini, muwaombee mapadi wenu, muwaombee hao wanaowahudumia, kwa sababu bila sala zenu utume wenyewe ni mgumu. Ni lazima kuwaombea. Msipowaombea kazi inakuwa nzito, lakini kwa sala zenu Basi wanajikuta kwamba mzigo waliobeba unakuwa mwepesi. Lakini pia cha kukumbuka ni kwamba wala usijaribu kumfanyia ubaya yule ambaye aliyepakwa mafuta. Usijaribu kabisa kabisa kumsema vibaya au kumtendea vibaya, usijaribu kabisa kabisa, kwa sababu unakuwa na hatia. Kumbukeni katika maandiko matakatifu, Sauli alitaka kumuua Daudi na Daudi akakimbia. Na siku moja Sauli katika kumtafuta Daudi huko, mfika mahali na wale waliokuwa pamoja nao kapata usingizi. Daudi anamkuta Sauli yuko usingizini. Wale walioandamana na Daudi wanamwambia kwamba huyu hapa, tumalizie sasa hivi hapa. Daudi alisemaje? Daudi alisema kwamba ni nani atakayenyosha mkono wake juu ya mpakwa mafuta asiwe na hatia mbele ya Mungu? Ni nani atakayenyosha mkono juu ya mpakwa mafuta? Wafalme walikuwa wanapakwa mafuta. Asiwe na hatia mbele ya Mungu. Ndio maana anasema kwamba jihadhari kabisa kabisa na hao watu wanaitwa waliopakwa mafuta, kwa sababu ukichezea ubaki salama, unakuwa na hatia kama Daudi anavyotuambia. Kwa hiyo tuwe makini sana, tujitahidi kuwaombea na wala sio kusema mabaya, wala sio kuwapinga au kufanya nini. Jitahidi kuwaombea wafanye kazi yao vizuri na sio kuwatendea mabaya. Mfano wa Daudi utusaidie kwamba wote waliopakwa mafuta watendewe mema na wala sio kutendewa mabaya. Basi tumuombe Mungu kwa ajili ya kijana wetu, shemasi wetu ambaye atapewa daraja hivi punde, ili wajibu huu ambao ataupokea siku ya leo aweze kufanya kwa furaha kubwa kabisa kabisa na kwa bidii zote, alitumikie kanisa la Mungu na aweze kuokoa roho za watu. Kazi ya padi ni kuokoa roho za watu. Padi anabatiza, padi anaungamisha watu, padi anawapatia wagonjwa mafuta matakatifu na kadhalika. Kazi ya padi ni kuokoa. Basi tumuombe Mungu amsaidie katika kazi hiyo ya kuwapeleka watu kwa Mungu. Msifu Yesu Kristo.